ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma awla wa asda wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du.
Hii ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria katika majlisi hii ya dua, kwani wengi walikuwa wana matarajio hayo, lakini kwa sababu ya maqadirullah, mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakuweza kuipata fursa hii. Lakini mimi na wewe tumejaaliwa fursa hii, hivyo ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo kama nilivyoahidi kwamba tutatoa karatasi ambazo ndani yake zimeandikwa aya tukufu kutoka katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na siku zote nimekuwa nikifafanua hapa ya kwamba hii Qur'ani ni silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kupambana na matatizo yanayotokana na uchawi, mashetani, hasadi na vijicho na hata fitna za walimwengu. Hii Qur'ani ni silaha kubwa. Mara nyingi nimekuwa nikimnukuu mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Yeye alipokuwa akifuatilia hizi siri za Qur'ani, kulikuwa kuna maneno fulani yeye alikuwa akiyatamka. Miongoni mwa maneno yake anasema, fama min maradhi min amradhi alqulubi wal abdani, hakuna ugonjwa wa aina yeyote au tatizo la aina yeyote isipokuwa ndani ya Qur'ani. Anasema illa wa fil Qur'ani, isipokuwa ndani ya Qur'ani sabilu dalalati ala ilajihi, kuna njia ambayo imekuja kuonyesha mwenye tatizo apite vipi ili aweze kutatua tatizo lake. Lakini pia Qur'ani imeonyesha namna ya kujikinga ili usije ukafikwa na madhila hayo na matatizo hayo. Lakini ukiitazama kijuujuu Qur'ani unaweza ukadhani ni kitu cha kawaida, lakini si kitu cha kawaida. Wengi wameangamia kupitia Qur'ani, lakini wengi wamenusuriwa kupitia nini? Kupitia Qur'ani. Na sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuwe ni miongoni mwa wale tutakaonusurika kupitia Qur'ani. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Basi karatasi mtakazogawiwa leo zitakuwa zimeandikwa aya 10 kutoka katika sura tofauti tofauti ndani ya Qur'an. Na kila aya moja ndani yake kuna siri iliyojificha, hasa katika kutia nuru kwenye miili yenu, kurejesha mivuto katika miili yenu na kusafisha nyota zenu. Lakini si hivyo tu, bali kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Wanawazuoni wamezifuatilia, wakazichagua, wakaziweka katika tunasema kitabu mustaqilla, kitabu chenye kujitegemea, ili iwe ni rahisi kwa mwenye kutaka kutumia kuzipata hizo aya na kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naamini kwa kila atakayechukua hii karatasi na akafuata maelekezo, anakwenda kujikwamua kutoka katika dimbwi la mashakili. Tusemeni insha Allah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Ndugu zangu, ukimuona mtu haamini kwamba uchawi upo, haamini hilo, yeye hayajamfika. Lakini ukifikwa katika afya, ukifikwa kwenye biashara, ukifikwa katika mali, ukifikwa katika ndoa, ukifikwa, ndio utajua kwamba uchawi una madhara gani, uchawi una hatari gani katika maisha ya wanadamu. Labda wengi hatujui chimbuko la uchawi. Chimbuko la uchawi ni wakati wa Nabiullahi Suleimani ibnu Daud alayhima salam. Huyu ni mtume lakini pia ni mfalme. Allah alimpa utume, akampa ufalme, akampa mali, akampa ilmu. Ni katika mitume waliopendelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu walipewa neema nyingi. Katika kipindi cha Nabiullahi Suleimani ibnu Daud, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha mtihani, akawateremsha viumbe hawa, viumbe wawili, Haruta wa Maruta. Wengine wanasema ni malaika, lakini wengine wanasema hapana, si malaika. Kuna kauli nyingi. Hawa viumbe wawili Allah aliwapa elimu ya uchawi, na maelezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta ndani ya Qur'ani aliposema, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Binadamu wakati wa Nabiullahi Suleimani wakafuata yale yaliyofuatwa na mashetani katika ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman, na Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, na kile kilichoteremshwa juu ya malaika wawili bibabil, katika nchi ya Babylon au Babylon, Haruta wa Maruta. Kilichoteremshwa kwa malaika wawili, malaika wenyewe ni Haruta wa Maruta. Wama yuallimani min ahadi, malaika hawa walikuwa hawamfundishi yoyote, hata yakula, mpaka wamwambie innama nahnu fitna, hakika sisi tumeletwa kwenu kama mtihani hivi. Fala takfur, usikufuru. Yani walikuwa wanamzuia kujifundisha ule uchawi, wanamwambia kwamba kujifundisha uchawi ni ukafiri. Fayataallamuna minhuma, lakini watu wakawa ni jeuri, ikawa wanajifundisha kutoka kwa hao malaika wawili, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, yale mambo ambayo yanaweza kumtenganisha mke na mume wake. Kwa hiyo ukisikia watu wamefarakana, si kila anayeachana na mkewe au na mumewe ni sababu za kawaida. Wakati mwingine ni sihiru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka. Ndio huwa anaozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakawa wanajifundisha kutoka kwa hao malaika wawili kile kinachoweza kumtenganisha mume na mke wake. Kwa Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba uchawi upo. Kwanza ni elimu ambayo ilishushwa katika nchi ya Babylon na walioteremshiwa ni hawa malaika Haruta na Maruta. Lakini mashetani pia na wenyewe walijifundisha elimu hii, wakawa wanawafundisha watu. Na hata hawa wachawi wanapotaka kufanya ule uchawi wao lazima wawatumie hawa mashetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni rahisi kumvaa mwanadamu, akaingia ndani ya mwili wa mwanadamu akiwa amebeba uchawi na akauweka sehemu ambayo ameagizwa na mchawi mwenyewe. Tena mchawi anapokuvaa we mwenyewe huwezi kuhisi, kwa sababu mchawi, yani shetani anapokuvaa wakati anaingiza uchawi, we mwenyewe huwezi kuhisi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba mashetani wa kijini wakawa wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika maumbile kadhaa na kwenda katika maumbile mengine. Siku moja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliwahi kuulizwa na wafuasi wake, Shekhe, tunataka utuambie kaifa ta'atil jinnu ala jasadil insani wa hum ajsam, majini wanawezaje kuingia katika miili ya binadamu na hali ya kuwa na wao wana miili? Je, mwili unaweza kwenda kukaa kwenye mwili wa mtu mwingine? Shekhe huyu akawajibu akawaambia, majini wanaweza kuingia katika miili yenu, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa sababu wao wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, pia wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Wa ila sawaili wa ila alhawai, majini wana uwezo wa kujibadilisha wakawa kimiminika, wakawa hewa. Wa indaidhi qudiru dukhulu ala ajsami nnas, wanapokuwa katika hali ya kimiminika au katika hali ya hewa, hapo ndipo wanakuwa wamepewa uwezo na Allah wa kuingia kwenye viwiliwili vya watu. Jini anapokuwa hewa, wakati wewe unavuta, unahisi unavuta hewa ya kawaida, lakini kumbe ile hewa unayoivuta wewe, jini amejichanganya na hewa hiyo. Unamvuta kiurahisi, anaweza kakuingia kupitia puani au kupitia mdomoni. Akishaingia yeye anachagua anakwenda mahala gani. Anaweza kwenda tumboni akaweka uchawi, au kifuani, au kwenye moyo, au kwenye miguu, au kwenye mgongo. Katika lile eneo analokwenda kuweka uchawi ndio utahisi kwamba kuna matatizo. Na ndio maana huwa tunazungumza ile lugha ya chipu za kichawi. Chipu ya kichawi ni pale shetani anapokuvaa anakwenda kuiweka katika lile eneo ambalo ameagizwa. Lakini anaweza akakuvaa kupitia kinywa, wakati ule unapumua kwa kinywa chako, anaweza akakuvaa shetani wa kijini, anaingia na sumu za kichawi anazitia katika mwili wako. Lakini wakati mwingine anaweza akajibadilisha akawa kimiminika, anajichanganya kwenye kinywaji chako. Wewe unakunywa, unadhani unakunywa chai au juisi au maji, kumbe kwenye ile chai au juisi au yale maji tayari amekwisha jichanganya shetani wa kijini. Unakunywa, unakuwa umemnywa kwa urahisi sana. Lakini wakati mwingine anaweza akenda kwenye dimbwi la maji akawemo mle, wewe unakwenda kukojoa haja ndogo, unaenda kukidhi haja ndogo pale, lakini kumbe tayari mle yumo shetani wa kijini. Pale pale anakuvaa kupitia ule muunganiko wa ule mkojo wako ule, anakuvaa kwa urahisi kabisa. Ndivyo ilivyo. Au unakwenda kukojoa mahala kwenye kichaka, kumbe pale unapokojoa jini yupo tayari, anashika ule mlorongo wa ule mkojo, anakuvaa kwa urahisi. Liannahum yatahawaluna min hali ila hali, wanaweza kufanya hivyo kwa kuwa wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine, na inategemea katika mwili wako anakwenda kufanya nini. Wapo mashetani wa kijini wametumwa kwa ajili ya kuchafua tu nyota za watu. Kuna wengine wametumwa kwa ajili ya kuondosha mivuto. Kuna wengine wametumwa kwa ajili ya kutia maradhi. Kuna wengine wametumwa kwa ajili ya kuzalisha vifungo katika mali, katika biashara, katika ndoa, katika kazi na kadhalika. Hivi ndivyo wanavyofanya mashetani wa kijini pindi wanapowavaa binadamu.
Mwanawachuoni mkubwa aliyetunga kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insani Minashaitan Minal Jinni wa Shaitan, mwanawachuoni anayefahamika kwa jina Ahmadi Abdisalami Bali anasema, indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi, jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, yatawajjahu mubasharatan ila almukhi, sehemu ya kwanza anayoelekea moja kwa moja ni kwenye ubongo. Na nyinyi wenyewe mnajua kazi ya ubongo katika mwili wa mwanadamu. Hakuna kiungo muhimu alichonacho mwanadamu katika mwili wake kama ubongo. Leo ubongo ukiathirika, maisha ya mwanadamu yako hatiani. Sasa tazama huyu kiumbe namna alivyokuwa wa hatari. Anapomvaa mwanadamu, sehemu yake ya kwanza anayokwenda ni kwenye ubongo. Na katika ubongo kuna markazul ahsas, kuna kituo kinachotafsiri hisia. Kwa hiyo ana uwezo jini wa kukosesha hisia. Lakini kuna markazu lilbasar, kituo kinachotafsiri kuona. Wapo watu hawaoni hii leo kwa sababu ya miguso ya kishetani. Hawaoni kabisa, wamekuwa ni vipofu, kumbe ni miguso ya kishetani. Shetani amekwenda kwenye ubongo katika markazu lilbasar, kituo kinachotafsiri kuona, amedistabu kile kituo, mtu amepoteza uoni. Lakini huyu shetani anaweza akenda kwenye ubongo katika markazu lisam'i, kile kituo kinachotafsiri kusikia. Alikuwa anasikia vizuri mtu, lakini ghafla anapoteza ule usikivu. Kumbe tayari shetani amekushaingia na sumu za kichawi, amekwenda kwenye kituo kinachotafsiri usikivu, amekwenda kudistabu kile kituo, imekuwa ni sababu ya mtu kupoteza usikivu. Kama ambavyo shetani anaweza akasababisha maradhi tofauti tofauti katika miili ya binadamu. Na kwa nini shetani ashindwe kusababisha maradhi na hali ya kuwa ana uwezo wa kutembea kupitia njia za damu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna shaitana yajri min al-insani majra dam, hakika shetani amepewa uwezo wa kumvaa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za nini? Njia za damu. Jambo ambalo halina mashaka wala wasiwasi, linaloweza kukusaidia na uadui huu, uadui wa kichawi, uadui wa miguso ya kishetani, ni hii Qur'ani, ambapo jana nilisema tibyana likulli shay, ni ufumbuzi, ndiyo solution ya kila kitu, ya kila tatizo. Na ndiyo maana katika zinguo hili la nyota tunakugawieni leo karatasi maalum ambazo zimeandikwa maneno maalum, na maneno haya ni aya za Qur'ani kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Aya ya kwanza ambayo imeandikwa kwenye hizo karatasi ni aya ya 31 inayopatikana katika Suratun Namli, aya ya 31. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ni pale Nabiullah Suleimani alipomwandikia barua yule Malkia Balqis ambaye alikuwa ni mfalme akiwatawala wanamume na wanawake, na walikuwa wakiabudia jua. Sasa Nabiullah Suleimani alipoiandika ile barua ilikuwa inaanza hivi: innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Hakika barua hii inatoka kwa Suleiman, na hii barua ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Msifanye jeuri mbele yangu, nataka mnijie hali ya kuwa ni Waislamu. Hii ni aya ya kwanza ambayo imeandikwa kwenye karatasi tutakayokupeni. Aya hii wanawazuoni wamefanya utafiti na uchunguzi, wakasema inasafisha nyota, inarejesha mvuto, inabatilisha uchawi, inafukuza mashetani. Kwa hiyo tumeiweka kwenye karatasi tutakayokupa leo. Lakini aya nyingine ni ile inayopatikana katika surati Namli, ni aya ya 18 tena. Wakati Nabiullah Suleimani ibnu Daudi alayhi masalam alipokuwa anakwenda na jeshi lake, na Nabiullah Suleimani alikuwa akitoka anatoka na jeshi kubwa, kulikuwa na sungusungu.
Huyo sungusungu alipoliona jeshi la Nabiullahi Suleimani alisema, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Huyo sungusungu aliwaambia sungusungu wenzie, enyi sungusungu, ingieni maskani yenu, Suleimani atakupondeni pondeni nyinyi, asije akakupondeni Suleimani na jeshi lake na hali ya kuwa hawajui. Aya hii unaambiwa unaweza kuitumia kumwogopesha adui yako, lakini aya hii pia inatumika kuchukua tahadhari kwa yale madhila na madhara ambayo yanaweza yakakufika siku za usoni. Aya hii pia imeandikwa kwenye hiyo karatasi tutakayokupeni siku ya leo. Lakini aya ya tatu inapatikana pia katika Suratu Namli, ni aya 37 hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lakini kupitia ulimi wa Nabiullahi Suleiman, hata kama ni binadamu, anasema ndani ya Qur'ani, yale ni maneno ya Allah kwa sababu ameyasajili. Nabiullahi Suleimani alisema kuhusiana na yule mfalme Balqis, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, tutawaendea na majeshi ambayo hawatoweza kukabiliana nayo na tutawatoa humo wakiwa madhalili, wakiwa wanyonge. Yaani Nabiullah Suleimani anasema endapo watakaidi amri, basi tutawaendea na majeshi ambayo hawatokuwa na uwezo wa kukabiliana nayo na tutawatoa humo wakiwa madhalili, wakiwa wanyonge. Sasa wanawazuoni wanasema miongoni mwa siri ambazo zimejificha kwenye aya hii, hata kama adui yako amejiwekea ngome ya namna gani, una uwezo wa kuisambaratisha ngome yake. Na mimi ninafahamu maadui wameweka ngome zao katika miili yetu, kwa sababu miili hii leo imegeuzwa kuwa ndio kabati za kuhifadhia uchawi. Yaani wachawi wamegeuza miili ya binadamu ndio sehemu za kuhifadhia uchawi wao. Sasa aya hii imewekwa kwa ajili ya kwenda kusambaratisha hizo ngome. Fala naatiyannahum bijunudin la qibala lahum, tutawaijia na majeshi ambayo hawatoweza kukabiliana nayo. Wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, na tutawatoa humo wakiwa madhalili, wakiwa wanyonge. Aya hii pia imeandikwa kwenye karatasi tutakayoitoa leo. Ndio maana nikasema hii karatasi ni muhimu kweli kweli kuipata. Na hii karatasi hachukuliwi mtu. Usije ukasema bana nipe mbili mimi namchukulia mwenzangu, na wala usijirudie tena, tutaapishana kabla ya kupeana. Sasa wewe ambaye unataka kuleta ujanja, shauri yako. Kila mtu ya Rabbi nafsi anachukua kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yule ambaye alipuuza hakutaka kuja siku ya leo, fasha'anahu idhan, shauri yake mwenyewe. Lakini aya nyingine ambayo imeandikwa kwenye hiyo karatasi ni aya ya 35 iliyoko katika Suratul Rahman. Mwenyezi Mungu anasema yursalu alaikuma shuwadhu min nar wa nuhasun fala tantasiran. Maneno mazito kweli kweli haya. Tena hii khitabu wanaelezwa binadamu na majini, na miongoni mwa hao binadamu na majini wanaoelezwa wako mashetani wa kijini na wako binadamu ambao ni wachawi. Mwenyezi Mungu anasema yursalu alaikuma shuwadhu min nar wa nuhas, ikiwa mtafanya jeuri mtapelekewa muwako wa moto. Wanaelezwa binadamu na majini, ikiwa mtafanya jeuri mtapelekewa muwako wa moto, wa nuhasun, na mfukizo, fala tantasiran, hamtonusurika. Na ndio maana utakuta aya hii pia tunapowasomea wale mashetani wa kijini huwa ipo na tunaambiwa tuirudie rudie mara nyingi sana, kwa sababu unapoirudia unamuangamiza yule shetani wa kijini. Yursalu alaikuma shuwadhu min nari wa nuhasin fala tantasiran, unairudia rudia tena, inaanza ya maashara aljinni wal ins, enyi kundi la binadamu na majini, halafu ndio anakuja kumalizikia maneno haya. Sasa katika kundi la binadamu na majini wako mashetani wa kijini wanaotutendea maovu sisi, wako binadamu ambao tayari wamekushajiunga katika mashirika ya kichawi. Kwa hiyo aya hii inapoandikwa kwenye karatasi na ukapewa hiyo karatasi, Inakwenda kuangamiza vitimbwi vya mashetani wa kijini, lakini inakwenda kuangamiza uchawi na wachawi wenyewe. Lakini aya nyingine ambayo imeandikwa humo ni aya ya 137 inayopatikana katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, atakutoshea Mwenyezi Mungu na shari zao hao maadui. Fasayakfikahumullah, atakutoshea Mwenyezi Mungu na shari zao. Wa huwa samiul alim, naye Mwenyezi Mungu ni msikivu aliye mjuzi. Na mimi ninaamini kwa aya hii au kwa siri iliyojificha kwenye aya hii, Allah anakwenda kututoshea kwa maadui zetu wa kibinadamu na majini. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Lakini aya nyingine ambayo tumeandika kwenye hiyo karatasi ni aya ya 26 katika surati Ibrahim. Allah anasema wa mathalu kalimatin khabitha, na shajaratin khabitha, ni kama vile mti muovu, ijtuthat min fawqi al-ardhi, uliong'olewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, mti ambao hauna uimara. Kwa nini wameiweka aya hii wanawazuoni katika khawasi hii tunayokwenda nayo? Hapa tunakwenda kung'oa mizizi yote ya uchawi iliyoko katika miili yetu, ibaki na elea elea tu, iwe haina uimara wa aina yoyote. Ndio maana wanawachuoni wakaichagua aya hii wakasema lazima iambatane na zinguo tunalokwenda kulifanya. Wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno ovu, kashajaratin khabitha, ni kama vile mti muovu, ijtuthat min fawqi al-ardhi, ambao umeng'olewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, hauna uimara wa aina yoyote. Ni kama vile mti tu mkavu ambao umeng'olewa juu ya ardhi, hauna uimara. Kwa hiyo siri zilizojificha kwenye aya hii tunakwenda kung'oa mizizi ya uchawi na mashetani wa kijini. Tusemeni inshallah, tusemeni tena insha Allah. Lakini aya nyingine ambayo tumeiandika kwenye hii karatasi ni aya 35 inayopatikana katika Suratul Ahqafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaannahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan min nahar, siku watakapoona yale wanayoahidiwa wataona kana kwamba hawakukaa kwenye makaburi yao isipokuwa saa moja tu ya mchana. Aya hii pia inakemea, na sisi tunakwenda kuyakemea madhila na madhara yote yaliyoko katika miili yetu. Lakini pia aya nyingine ambayo imeandikwa ni aya ya 205 mpaka 206 inayopatikana katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema wa idha tawalla saa fil ardi liyufsidu fiha, na pindi anapotawala mtu muovu huwa anafanya bidii ya kufanya uharibifu katika ardhi, wa yahlika alhartha wan nasla, na kuangamiza mimea na viumbe. Wallahu la yuhibbu alfasada, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Maradhi tulorogwa ni ufisadi, madhila tuliovikwa kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa na kadhalika ni ufisadi. Sasa hapa kana kwamba tunamwambia Allah, wewe hupendi ufisadi, tunakuomba utuondolee ufisadi uliotawala katika miili yetu. Kwa hiyo aya hii pia na yenyewe imeandikwa kwenye hiyo karatasi tutakayokupa siku ya leo. Lakini aya nyingine ni ile ambayo inapatikana katika Surati al-Baqara aya ya 206. Allah anasema wa idha qila lahu taqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithmi, mtu muovu anapoambiwa mche Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo morali huwa inampanda ya kufanya madhambi. Yaani akiambiwa mche Mwenyezi Mungu, yeye hupandwa na morali ya kufanya dhambi. Fahasbuhu jahannam, basi mtu huyo jahannamu inamtosha, wala bi'sal mihadi, na ni makao mabaya mno. Pia aya hii inakemea, tunakwenda kukemea kila uovu tuliotendewa na wabaya wetu. Lakini aya nyingine ni aya ya 14 katika Suratu Sabai, kipindi Nabiullahi Suleimani ibnu Daudi alayhi masalam alipokuwa anawasimamia wale majini kujenga ile Baitul Muqaddas, ile Yerusalemu ile kujengwa ile, alikuwa akiwasimamia na alikuwa na fimbo yake. Wakati anafanya kazi ya kuwasimamia, mauti akamkuta.
Roho yake ikatolewa. Kwa hiyo kumbe kilichomsaidia asianguke baada ya roho yake kuwa imetolewa ni ile fimbo yake. Sasa wale majini wakawa wanajua kwamba huyu bosi wetu bado yuko hai, tukileta mchezo hapa tutaadhibiwa. Kwa hiyo wakaendelea kufanya juhudi ya kujenga ile Baitul Muqaddas. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, kama hao majini wangekuwa wanajua ghaibu, si wangejua kwamba yule kishakufa? Mbona walikaa miaka nenda rudi kwenye utumwa, wanatumikishwa, hawajui kwamba kishakufa, wao wanajua yuko hai. Kwa hiyo alikufa Nabiullah Suleiman, lakini kasimama kashika ile fimbo yake. Sasa Allah anasema falamma qadaina alaihi almauta, pindi tulipohukumu juu yake kifo, ma dallahum ala mautihi illa dabatul ardhi, hakuna kilichowajulisha kifo chake wale majini isipokuwa mnyama wa ardhini. Taakulu min sa'atahu, alikuwa akila ile fimbo yake ile, na inasadikiwa ni mchwa. Mchwa alikuwa anakula ile fimbo, ilipomalizika na Nabiullah Suleiman kuanguka, ndio akajua kumbe alikuwa amekufa, kumbe alikuwa amekufa huyu. Aya hii pia na yenyewe tumeiandika na tutakugawieni hizi karatasi siku ya leo biidhnillahi alkarim. Takupeni kisa kimoja. Nabiullah Suleiman aliwahi kumfungia jini kwenye chupa kisha akamtupa baharini. Sasa kama mnavyojua bahari huwa inakupwa, imekupwa ile bahari. Kuna bwana mmoja yeye anatembea baharini, zimepita karne nyingi sana baada ya kuwa katiwa jela yule jini. Yule bwana kaona ile chupa, kachukua ile chupa nzuri, kaifungua, basi ukatoka jini mmoja mkubwa sana kwenye ile chupa. Maka alikuwa akitoka mfano wa moshi vile, kisha akawa ni mkubwa sana. Sasa wakati ule anatoka yule jini akajua huyu aliyenifungulia jela ni yule yule Nabiullah Suleiman. Sasa yeye akatoka na maneno yule jini, naomba unisamehe Nabiullah Suleiman, sintorudia tena kufanya kosa. Sasa huyu bwana anayeomba msamaha sio Suleimani. Akasema mimi sio Suleimani bwana, Suleimani alishakufa siku nyingi. Yule bwana akasema mimi nilikuwa na hamu na damu ya mtu siku nyingi sana, nitaanza na wewe, kumbe sio Suleimani. Yule bwana sasa akagundua kwamba kafanya kosa, ni bora angesema mimi ni Suleimani yule, kwa hiyo angekuwa amenusurika. Alichokifanya huyu bwana akasema, mimi nakubali unywe damu yangu, lakini kabla haujanywa damu yangu mimi nataka nijue wewe ulivyo mkubwa hivi umewezaje kukaa kwenye hii chupa ndogo? Nataka nione tu, kisha baada ya hapo mimi nakuruhusu uweze kunywa ile damu yangu ile. Au unataka hilo hilo jepesi? Yule bwana akajigeuza, ikawa kama vile moshi unaingia mle kwenye ile chupa. Ulivyomalizikia tu mle, yule jamaa akafungwa, akarudisha baharini. Na hapa tunajifundisha kwamba hawa wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika umbile hili kwenda katika umbile jingine. Ndivyo walivyo. Alafu hawana akili hawa mashetani. Unafikiri wana akili hawa mashetani wa kijini? Yaani anadanganywa kitoto na yeye. Hawana akili hawa. Na kama ungekuwa unajua ghaibu, kashindwa kujua kwamba yule sio Suleiman, mpaka anaomba radhi, nisamehe ya Nabii Allah Suleiman. Hawajui ghaibu. Kwa hiyo ukiona mtu anapandisha majini, anapiga ramli, ni uongo tu, ni kubahatisha tu huko. Na sisi tunakubali twawile, twawile, si ndio mnasemaga hivi? Hawana uhakika na yale wanayoyasema. Kwa inshallah tutagawa karatasi hizi kisha tutaingia kwenye dua, na tunahamasishana watu wasikilize redio ili kujua nyota zao na rangi zao za bahati, ili waweze kuja na vitambaa hivyo, kwa sababu muda hautoshi. Tuna mambo mengi ya kuelezana, hatuwezi kila siku tu mwenye jina fulani hivi na hivi. Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo tunatoa fursa pia msikilize redio. Leo ni siku ya Jumamosi. Metro FM itakuwa ni saa 4:30 usiku mpaka saa 5:30. Siku ya Jumamosi inabadilika.
Metro FM 99.3 kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5:30. Isipokuwa Afya Radio itakuwa ni saa 3 usiku mpaka saa 5, mpaka saa 4, saa 3 usiku mpaka saa ngapi? Mpaka saa 4. Utajua tu nini ambacho unatakiwa kuja nacho. Kwa hiyo inshallah tutatoa fursa hii kwa ajili ya kugawa hizi karatasi. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si alimradi michoro tu. Kwa hiyo unatakiwa utunze mpaka siku hiyo. Kila tutakachokukabidhi kabla ya siku hiyo unatakiwa ukitunze. Kitambaa kilichobaki kitunze, zile dhiraa 12 ulizopimwa tunza. Sisi tunakutunzia mchele tu basi, lakini vingine unatunza we mwenyewe. Na huu mchele baada ya kuwa tumefanya zinguo, sio kwamba wote utaisha, mchele mwingine utabaki, na unaobaki sio kwamba nakwenda kula mimi. Kwanza mimi huwa sili wali, mjue hivyo, wala huwa sipendi wali. Huu mchele tuna jambo ambalo tunakusudia kulifanya, na jambo lenyewe tunalokusudia kulifanya ni pilau dawa. Huwa tunaandika zile ayatu tamkini, zile aya za kumuomba Mwenyezi Mungu atumakinishe, atuimarishe kwenye majambo yetu. Baada ya kuwa tumesafisha nyota zetu, tumetia nuru kwenye miili yetu, tumefanya mazinguo, sasa tunamuomba Allah atumakinishe, atuimarishe kwenye hizo biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye mambo yetu ya kimaisha. Sasa ni hawasi inayoambatana na pilau dawa, na huwa ni pilau kweli inapikwa vizuri. Huwa tunaajiri wapishi na tunawalipa gharama, na wanapika pilau hapa, na kila mmoja anakuja na sahani yake. Hii pilau huwa inapikwa kwa kombe maalum, kombe maalum. Kuna aya zinazoitwa ayatu tamkin, aya za kuwaimarisha watu, za kuwamakinisha watu kwenye majambo yao. Nitatoa tu mfano wa aya moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad makanna li Yusufa fil ardi, na kwa hakika tulimmakinisha Yusufu katika ardhi, tulimuimarisha. Na kweli Yusufu aliimarishwa katika nchi ya Misri mpaka akawa yeye ndiyo mtunza hazina ya nchi nzima ya Misri. Kwa hiyo tunamuomba Allah kama alivyomuimarisha na kummakinisha Yusufu, na sisi atumakinishe. Kwa hiyo aya hizi huwa zinaandikwa kwa zafarani, lile kombe huwa linakwenda sasa kupikia hiyo pilau dawa. Kwa mtu asije kadhani kwamba huu mchele nakula mimi. Lakini faida nyingine ya huo mchele wako utakaouleta kabla ya pilau dawa, kwa siku 2 au 3 hivi tutawaita watoto mayatima hapa. Kitapikwa chakula kwa mchele wako huo huo ambao unauleta hivi sasa, kitapikwa chakula, kisha tutakula na hao mayatima. Kabla ya mayatima kuomba, kuna ni kunawa. Kabla ya kunawa, mayatima watanyanyua mikono yao wakiwa na kile chakula mkononi kilichosalia. Itasomwa dua maalum na wao wataitikia amin. Kisha tutawaruhusu waende wakanawe sehemu moja. Kisha yale maji walionawa ndiyo tutaandaa kombe maalumu. Hili kombe sio linaenda kuchanganywa tena kwenye pilau dawa. Kombe litagawiwa kwa utaratibu tutakaoutangaza.
Sasa lile kombe ambao wamenawa mayatima, wameomba dua, mikono yao wamenyanyua, ndio tutakuelekeza namna utakavyolikoga, namna utakavyojipaka, namna utakavyodekia katika biashara yako. Na nyinyi wenyewe mnajua Mwenyezi Mungu alivyowasema mayatima ndani ya Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atuhibbu ayalina qalbuk wa tudraka hajatuk, unapenda moyo wako ulainike na matatizo yako yatatuliwe? Mtume anasema hivyo. Kisha Mtume akasema, anasema mkirimu yatima na ufute kichwa chake, moyo wako utalainika na shida zako zitafanya nini? Zitatatuliwa. Sasa mtu anapokuja na hii nusu kilo anaona yani kitu kama vile cha kawaida kawaida hivi. Kumbe haijui hii nusu kilo yake inakwenda kufanya mambo makubwa. Kwanza ni zinguo, atapigwa yeye mwenyewe, lakini pia mayatima watakula. Lengo ni lile lile tu, haja zako wewe zikidhiwe. Lakini pia mbali na mayatima kula, wewe mwenyewe utakula kama pilau dawa. Na ndio maana tunasema kwanza utatangulia mayatima kabla ya hiyo dua utamkini hiyo ya pilau dawa hiyo. Watangulie mayatima kwanza, wale chakula kile, kisha wanyanyue mikono yao tuombe nao dua. Kisha ndio tuwape ruksa sasa wakanawe. Yale maji yana kombe lake maalumu kwa ajili ya kuoga, kwa ajili ya kupaka, kwa ajili ya kudekia. Kisha sasa baada ya siku hiyo ndio tunafanya sisi dua utamkin na lile pilau dawa. Mambo haya yanafanywa kwa maarifa na kwa utaratibu maalum, na ni kituo hiki tu. Wenzenu wa Dar es Salaam na katika miji mingine wanatamani haya mambo yangelikuwa kwao. Ukiangalia hata kwenye comment zetu za YouTube, ABUU JADAWI Online TV au Zainab, sasa shehe, kwa sisi tulio mbali tunafanya nini? Wakisikia hivi wanatamani, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda kwa ushahidi, kwa adilla, na ni vitu mujarrab, wengi vimewasaidia. Hivi tunavyozungumza kuna wengine wanaishi maisha ya raha, mstarehe, wanaenjoy tu, lakini ni kupitia kituo hiki. Kwa hiyo tumuombe Allah azidi kutuengaenga, kutujalia umri tuweze kuyadiriki hayo mazuri, tusemeni amin. Kwa hiyo wewe fanya upuuzi tu wa kuleta nusu kilo. Tena kwa mtu mwingine, hata kama ulishaleta unaweza ukaongeza, shehe, mimi sadaka yangu hii nataka katika wale mayatima watakaokula, na mimi nataka sehemu ya hiki ninachokitoa na wao pia wale. Lakini watu hatujui, ubahili tu. Ubahili ni mti ulioko motoni, matawi yake yamening'inia ardhini, ukishika tawi moja linakupeleka motoni. Sasa nyie kalieni na ubahili wenu. Maki unaweza ukaja, shehe, mimi na 50 hizi kilo hizi nataka mayatima wangu wale. Mwingine mimi na kilo zangu 10 hizi na kilo zangu 5 hizi. Tuko tumefanya jambo zuri sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.